Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha dua hii, dua ambayo mtu anayetaka afunikwe na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka upate huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitaka upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah awe anakushushia rehma kila wakati, basi soma dua hii. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Dua hii utaisoma wakati wowote na utaisoma katika nyakati zozote na utaisoma katika sehemu yoyote. Haina idadi maalumu wala hakuna wakati maalumu wa kusoma dua hii wala hakuna muda maalumu wa kusoma dua hii. Wakati wowote utasoma dua hii mara kwa mara, Mwenyezi Mungu atakushushia rehma, atakuonea huruma, utapata baraka na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ambaye atapata rehma na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, manake huyo atakuwa amefaulu siku ya Kiyama. Tumwombe Allah tujalie tuzipate baraka na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ili tuje tufaulu siku ya Kiyama. Dua yenyewe ni hii: Allahumma ghashini fihi birrahmati warzuqni fihi tawfiqa wal ismati watahhir qalbi min ghayahibi at-tuhmati ya rahima biibadihi almu'minin. Narudia tena, Allahumma ghashini fihi birrahmati warzuqni fihi tawfiq wal ismati watahhir qalbi min ghayahibi at-tuhmati ya rahima biibadihi almu'minin. Narudia tena, Allahumma ghashini fihi birrahmati warzuqni fihi tawfiqa wal ismati watahhir qalbi min ghayahibi tuhmati ya rahima biibadihi almu'minin. Inshallah dua hii ukisoma mara kwa mara wakati wowote kwa idadi yoyote, basi utapata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala na utapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu yote atakayepata huruma na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi faqad faza fawzan azima, mtu huyo atakuwa ni mwenye kufaulu, tena kufaulu kwake ni kukubwa sana, kwa sababu amepata huruma na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah soma dua hii kila wakati ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upate rehma na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah ukitaka kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.